A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'da wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik alayka minni jami'an salamullahi abada ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ansar al-Husayn wa ala shi'ati al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, baada ya kutanguliza shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Subhana, pili kutuma sala na salamu zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hatuna budi kukumbushana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia na kuyapenda. Kwa leo nitapenda kujibu swali lifuatalo: ni kwa nini pamekuwa na mhuzuniko au kuna huzunikiwa sana Alimamu Al-Hussein kuliko maimamu wengine? Katika kitabu cha Al-Fusul Al-Muhimma fi Usul Al-Aimma cha Sheikh Hurr Amili katika juzuu ya 3 ukurasa wa 411, Nawadirul Kulliyat, abwab na Nawadirul Kulliyat, mlango wa 137. Hapa pana hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad alayhi afdalu salatu wassalam. Aliulizwa akaambiwa, ya ibna Rasulillah, kaifa sara yaumu Ashura yauma musibatin wa ghammin wa jaza'in wa bukain. Aliulizwa, imekuwaje siku ya Ashura ni siku ya msiba, siku ya huzuni, siku ya kufadhaika watu, kulilia watu, kuonyesha machozi, majozi na nyoyo kuhuzunika. Aba Abdillahi alayhi afdalu salatu wassalam akasema, duna al-yawm alladhi qubida fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wal yawm alladhi matat fihi Fatima alayhi salam wal yawm alladhi qutila fihi amir al-mu'minin wal yawm alladhi qutila fihi al-Hasan alayhi salam. Faqala, kwa nini hii siku ya Ashura ni siku ambayo imekuwa ni siku ya msiba mzito, ni siku ya kuhuzunika, ni siku ya watu kuonyesha majonzi yao kwa Imamu al-Husaini kuliko siku aliyokufa Bwana Mtume, kuliko siku aliyokufa Bibi Fatima, kuliko siku aliyouliwa Ali bin Abi Talib, kuliko siku aliyoondoka al-Imamu al-Hasan alayhi salam. Kwa nini inakuwa kwa Imamu al-Husaini? Al-Imam Jaafar ibn Muhammad Sadiq anatupa majibu yafuatayo. Inna yawma al-Husayn alayhi salam a'zamu musibatan min sa'iri al-ayyam. Hakika siku aliyouliwa al-Imam al-Husaini ni siku ambayo kubwa, msiba mzito kuliko siku zingine. Wadhalika anna ashab al-kisa, kwa sababu ya wale watu ambao walikuwa ni ashabu al-kisa, maarufu hicho kisa, sidhani kama kuna Muislamu ambaye hakijui hicho kisa. Anasema alladhina kanu akrama al-khaliqa ala Allah, ambao walikuwa ni watu watukufu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kanu khamsatan, walikuwa ni watu watano. Falamma madha an-nabi, alipoondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, baqiya amirul mu'minin, alipokufa Bwana Mtume akabaki Ali bin Abi Talib wa Fatima wal Hasan wal Husain alayhim salam, akabakia Ali bin Abi Talib, Al Hasan, Fatima na Al Husain alayhim salam. Fakana fihim linnas azaun wa salwa, basi Siku ya kufa Bwana Mtume pakawa na msiba tu, hapakuwa na mambo kama haya. Na akasema falamma madat Fatima alayha salam, alipokufa Bibi Fatima akabakia Al-Hasan na Ali bin Abi Talib na Al-Hussein. Pia vile vile alipokufa Ali bin Abi Talib akabakia Al-Hasan na Hussein, lakini alipokufa Al-Hasan akabakia Hussein. Mwisho kabisa anasema sasa, anasema falamma madha al-Hasan alayhi salam kana linnasi fil Husayn alayhi salam azaun wa salwa. Alipokufa al-Imam al-Hasan, basi watu wakawa vile vile ni watu wana huzuni. Falamma qutila al-Husayn alayhi salam lam yakun baqiya min ashab al-kisa ahadun linnas fihi ba'dahu azaun wa salwa. Alipokufa al-Imam al-Husayn alayhi afdalu salatu wasalam, ndio akakamilisha ile idadi ya ashabu al-kisa, akawa hakuna tena mtu mtukufu katika mgongo wa ardhi katika wale watano. Anasema lam yakun baqiya min ashabi al-kisa ahadu linnas fihi ba'dahu azaun fakana dhahabuhu kadhahabi jami'ihim kama kana baqauhu kabaqai jami'ihim falidhalika sara yawmuhu a'zamu al-ayyam musiba. Akasema siku aliondoka al-Imamu al-Husaini alayhi afdalu salatu wasalam ikawa ni siku ambayo kana kwamba sasa pameondoka ashabu al-kisa wote, na alipo kama ambavyo al-Imamu al-Husaini alipokuwa yupo, basi watu waliona kama vile al-Imamu al-Husaini ndiyo amebakisha uwepo wa ashabu al-kisa. Lakini yote haya anatambua mtu ambaye ataona kuna umuhimu wa kumlilia al-Imamu al-Husaini, atatambua umuhimu ni nani kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa ila huna عظم الله لكم الأجر بمصيبة أبي عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.